E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nilijua tu Maimartha lazima tie neno kwenye hii video ya Diamond na familia yake wakielekea huko Tarime kwa ajili ya Retro Tour. Nilijua tu Maimartha lazima atatia neno kwenye hii video kwa sababu Maimartha ametujuza kwamba bwana Mama Dangote hataki kabisa Diamond arudiane na Zuchu kwa sababu Diamond alikuwa hampi muda mama yake kipindi yupo na Zuchu.
Mama Zuchu yuko online jamani. He. Na sasa kutoka familia mbili, yaani familia ya Mama Dangote na familia ya Malkia Khadija Kopa ni vita. Malkia Khadija Kopa analalamika tena, analalamika sana, anasema kwa nini mwanaye achezewe alafu aachwe hapo? Kwa nini mwanaye akiwa na umri mdogo hivyo ageuke single mother? Yaani kwa nini? Malkia Khadija Kopa anasema haiwezekani mwanaye achezewe alafu aachwe. Yeye ndio Mzanzibari, watazungumza tu, yaani atake asitake, kitaeleweka tu, yeye ni Mzanzibari. Na upande wa pili, kuachwa kwa Zuchu ndiyo raha kubwa kwa Mama Dangote. Inasemekana Mama Dangote anapata nafasi ya kukaa na mwanaye kuzungumza. Si unajua tena Diamond mtoto wa mama, na Diamond akiwa yakishamshinda ya dunia, Diamond unamwona yuko karibu na mama yake, anarudi kwa mama yake, hataki kumsikiliza nani wala nani. Na unaambiwa Mama Dangote na mama yetu Malkia Khadija Kopa wameshaga blokiana Instagram muda mrefu.
So ndo hivyo kwa hiyo nilijua tu Maimartha lazima ataposti ili kuweka sawa kila ambacho alikizungumza kwamba jamani, Mama Dangote hataki Diamond arudiane na Zuchu kwa sababu akiwa kule hampi muda mama yake, hawawi pamoja, hawazungumzi muda mwingi sana na kuwa na mwanamke wake huyo Zuchu. Kwa hivyo sasa hivi Diamond ndo kama hivyo ana ugomvi na mwanamke wake, amerudisha kila kitu chake, muda wake, akili yake, mawazo yake, muda wake kwa mama yake mzazi Mama Dangote.
Tarime, we are coming. You know, we're gonna have a long, long weekend.
We on our way, baby.
Mkubwa, waambiaje watu wa Tarime?
Hapana, are you ready? Tarime. Iko bien.
Uko ready?
Ah.
Tarime kuna mtu kang'ang'ania sana kuja, nikaona yani kalia sana.
Nani?
Huyu hapa nikaona kakaje? Kuona mimi na mimi na kuna mshamba safari babu we.
Ataona kuona Tarime kwa Wakuria.
Ah, Tarime nasikia tu Tarime nikamwambia haya mbona mshamba babu? Kalia tu Dar es Salaam sasa hivi.
Sasa.
Kuna baridi sasa hivi eh?
Yes. Lakini nafikiri kwa kuna baridi.
Hadi angalia. Wewe umebeba sweta.
Kuna joto chini huko mchana jua kali.
Kapteni shwari. Eh? Super sema ndo ndugu yake.
Bwana Tarime, we coming. Tunaenda kufanya 3 days back to back party.
Marekani
Kuiwa.
Sasa hapa Maimartha bwana ameposti na kusema kwamba makubwa yametufikia, tunaomba tuposti mambo kwa ushahidi.
Yeye anasema kwamba yani Mama Dangote hivyo ndivyo anapenda awe anakuwa na Diamond Platnumz peke yake bila Zuchu au mwanamke mwingine yoyote yule. Ujumbe wangu kwako Mama Dangote, hata ungefanya nini, wewe tayari ni Mama Chibu, hakuna wa kupinga hilo. Mwache kijana wako na mke wake jamani, haya mambo huchoki, si kwa ubaya lakini. Huyu akaja akasema kwamba wewe unajuaje labda pengine kwamba labda pengine kuna kwamba pengine hakuna mapenzi kati ya mume na mke wake. Msilazimishe vitu jamani msivyovijua. Kisa nyie mnavitaka, punguzeni ushauri. Huyu anasema kwamba mtu hamuheshimu mkwe wake, we kuweza. Zuchu hamuheshimu kabisa Mama Dangote. Mama Dangote ataweza kuruhusu awe na mtoto wake? Huyu anasema kwamba Zuchu ndio nani? Labda Diamond ni mtoto wa Mama Dangote. Diamond Platnumz ana wanawake wengi, sio Zuchu peke yake. Anasema na Zuchu alifosi mwenyewe kuingia kwenye mahusiano na Diamond, hebu akwende huko. Huyu anasema kwamba umenena sana besti, na yeye si ameshapata mume mpya. Anasema ila hii familia bwana ni mlango wa nne. Huyu anasema kwamba huyu mama anatia aibu. Anasema ndio maana wanaambiwaga mpaka na maneno mabaya. Huyu akaja akasema kwamba atakuwa sawa tu, ni mambo ya muda tu, kila kitu kitakuwa sawa. Huyu akaja akasema kwamba wapunguze kujiamlia mambo. Kama ingelikuwa Mama Dangote ndo hataki, basi hata Nasibu asingekuwa na Zuchu toka mwanzo. Ila haya ni mambo ya Zuchu na Diamond Platnumz wenyewe, tumpumzisheni mama mkwe wetu jamani. Huyu anasema masharti ndugu yangu, masharti Diamond Platnumz hawezi kuoa jamani, masharti yake yako hivyo. Huyu anasema kwamba kwa hiyo wanawake wote waliokuwa na Diamond Platnumz hawamuheshimu mama. Basi mama ndio atakuwa tatizo. Haiwezekani watu 100 wote wakukosee wewe mmoja. Anasema mtu na mama yake wana shida. Hata mkikataa. Huyu anasema kwamba wewe ulishawahi kumuona Diamond Platnumz kadumu na mwanamke yupi? Mama Dangote hataki mkwe bwana. Huo ndio ukweli. Hata aingie nani hapo atatoka tu. Huyo mama hawezi kukubali. Huyu anasema kabla mwanangu hajakuwa nilikuwa nasema hivi hivi. Sasa hivi mapenzi nilionayo kwa kijana wangu walahi sitaki mwanamke mpumbavu apambane na hali yake. Kila mmoja apambane na hali yake. Huyu anasema kwamba mfano mama yako akiambiwa hivyo unafurahi? Anasema kwamba mama sie wenye simu za kwamba maana sie wenye simu za mkopo tunapenda sana kupanda watu kichwani na kupangia watu maisha tunaoyataka sie. Haya. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba nani kawatuma hao wanawake kwa Diamond Platnumz? Si wenyewe walijibebesha. Hao ndio wanaweza wacha awapige matukio vile inafaa. Maana kuna tayari mwenye ameona yenye wengine wamepitia, ila bado akaingia na yeye kwenye hayo hayo mahusiano. Wanawake wengi hawajitambui wala kujipenda. Anasema mama atabaki kuwa mama, wanawake watakuja na kuenda. Hatari kweli kweli. Huyu anasema kwamba tulia, Mungu akupe jaribu lako la mtoto wa kiume, alafu aje apate mke, alafu huyo mke akutukane, akuwekee vibao kata, akurushe roho, ndio utakumbuka kile alicho kwamba ndio utakumbuka kila ambacho alikuwa anakifanya Mama Dangote. Jifunzeni jamani kuvaa viatu vya watu jamani. So huyu hapa anasema Zuchu alikuwa mheshimu Mama Dangote, ndio maana Mama Dangote akaona hapana, wewe nikikuendekeza wewe itakuwa shida.